Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Nabii Musa alayhi salam, alimwambia ya Musa, ewe Musa, idhhab ila fir'auna, nenda kwa Firaun, faqul lahu qawlan layyina, nenda kamwambie maneno malaini mazuri. Huenda kwa maneno hayo akawaidhika na kaweza kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio Mungu wa Uislamu. In kana hadha Fir'aun, ikiwa kama huyo Firaun alladhi adda ilahiyya wa rububiyya, amedai uungu, amedai ubwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khatabahu bi khitabin layyina, Mwenyezi Mungu kamsemesha kwa maneno malaini. Musa nenda akamwambia huyu Firauni kwa maneno mazuri kabisa, maneno matamu, anirejee mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa liman qama fi salati wa qala sami Allahu liman hamida. La ilaha illa Allah. Vipi Muislamu ukisimama hapo mbele ukasema sami Allahu liman hamida, amemsikia Mwenyezi Mungu yule ambaye alihimidi, ukasujudu ukasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, wallahi Mwenyezi Mungu anakutazama kwa jicho la aina gani Muislamu? Huruma yake vipi Mwenyezi Mungu itakuwa kwako? Ikiwa kama alidai uungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia maneno malaini, kamtuma Musa akamwambia maneno malaini. Sasa wewe uliosimama hapa unaelekea kibla na ukasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Mwenyezi Mungu atakutazama kwa huruma ya aina gani? Ibadallah, hii ni nafasi Mungu amekupeni, nafasi tano kwa siku. Wallahi za kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Nafasi ya kwanza asubuhi tu ukiamka, basi la kwanza umsalimie Mwenyezi Mungu na umtolee salamu Mtume Muhammad. Hii ni heshima iliyo kubwa sana. Unapo ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, unamsalimia, unamtolea, manake jambo la kwanza wewe ni kama unamsalimia Mwenyezi Mungu, attahiyatu lillah. Kwa lugha nyepesi tukasema kwamba unakwenda kumwamkia Mungu, lakini jambo la kwanza asubuhi ukiamka unapeleka mamkizi yako kwa Mungu, kana kwamba unakwenda kuonesha heshima yako kwa Allah. Kisha unasema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha unakwenda kumtolea salamu Mtume Muhammad. Kwa nini usifanikiwe wewe? Al-Imam Shinqiti rahimahullah sema inna salata ala sayyidina Muhammad tuaddu birru rajul min abihi wa ummihi, kule mwanadamu kumsalia Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kunahesabika ni sawasawa umjengee baba yako nyumba Kariakoo, ni kama umfanyia wema baba yako. Lianna almalaika asma lianna malaka alladhi yablughu salata an-nas ala sayyidina Muhammad, kuna malaika maalum kazi yake kuchukua sala za watu na kumpelekea Mtume Muhammad. Wayaqulu ya Muhammad inna fulana ibn fulani yusalli alayka, ewe Muhammad fulani mtoto fulani anakusalia duniani na anakutolea sala. Fayakunu sababa almar'u bidhikri ismi abihi inda rasulillah, inakuwa ni sababu ya jina la baba yako na jina la mama yako kutajwa mbele ya Mtume Muhammad. Wa hadha huwa a'dhamu albirri, huu ndio wema uliokuwa mkubwa sana ndugu zangu Waislamu. Fanabiyuna Muhammad hatha alaina an nusalli ala rasulihi sayyidina Muhammad fi yawm aljumaa, Mtume katuhimiza tumsalie siku aljumaa. Wangapi tumemsalia Mtume Muhammad leo katika siku aljumaa? Kullu hadhihi min a'mali salihat, yote katika matendo mema haya, na haya tukiyafanya ndio mizani yetu itakuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu, ujanja ni mwanadamu wallahi kupokewa mbele ya Allah. Ujanja ni wewe Mwenyezi Mungu mwenye utajwe vizuri na Allah. Ujanja ni wewe uonekane katika ibada. Ujanja si kutukana sana, ujanja si kukosa adabu sana, ujanja wala si kuonekana sana maasi. Mjanja ni yule ambaye aliyekuwa na tumaini njema na yule ambaye atakayerejea kwa Allah ilhali ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة الجليل منهم سيدنا أبا بكر الصديق، سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى سائر صحابة نبينا محمد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين تبلغنا إلى رمضان، واجعلنا العافية والسلام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا الأمن والسلام في دولتنا وفي بلادنا هذا، إنك على كل شيء قدير. اللهم كل من عزم في دولتنا هذه تنزانيا بالشر اللهم فقمه يا ذا الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا الله نسألك يا رب العالمين مغفرة تامة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.